Katika miaka ya 60, vita baridi ilikuwa imepamba moto na mataifa mengi walikuwa wanahofia sana kutoa mwanya wowote kwa wapinzani kuweza kupitia na kuleta madhara kwenye taifa lao. Kwa upande wa Canada ilikuwa hivyo hivyo. Tofauti na ilivyo hivi sasa katika nchi hiyo na nchi nyingine za kimagharibi ambazo watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja angalau wana uhuru fulani. Katika miaka ya 60 ilikuwa ni jambo la aibu sana, na kuna wakati vitendo vya ushoga vilikuwa vikionekana kama ugonjwa. Hivyo maofisa wa ulinzi wa Canada wakashawishika kuwa uwepo wa watu wa aina hiyo kwenye serikali yao ulikuwa ni udhaifu ambao maadui wanaweza kuutumia kupata siri za serikali, kwani watu wengi waliokuwa mashoga au wasagaji hawakutaka kujulikana. Hivyo ingekuwa rahisi wao kutishiwa kutangazwa au watoe siri za serikali yao. Hivyo ili kuepusha hili, serikali ilikuja na mpango wa kuwaondoa watu wote wa aina hiyo katika ofisi za serikali. Lakini namna iliyotumika kuwatambua itakushangaza kidogo. Kulikuwa na mashine iliyoitwa The Fruit Machine, ambapo waliohisiwa kujihusisha na vitendo hivyo waliitwa na kuwekwa kwenye kiti kilichofanania na kiti cha daktari wa meno. Kisha wakawa wakionyeshwa picha za wanaume wenye misuli waliouchi au video za ngono za jinsia moja. Wakati wakionyeshwa picha hizo, walikuwa wakipima mapigo ya moyo, kiini cha macho kinavyotanuka na joto la mwili linavyobadilika. Kupitia hili, watu wengi sana walidaiwa kufukuzwa kazi licha ya kuto kujihusisha na vitendo hivyo. Hivi karibuni Waziri Mkuu wa Canada aliomba radhi kwa hilo, na kuna filamu inayoitwa Fruit Machine inayoelezea matukio hayo. Asante kwa kutazama video hii. Jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kukaribisha sana Bongo Fasta kwa ajili ya video kemkem zijazo.